Sana Madam Wema Sepetu ndani ya Unicorn Hygiene. Naam, karibu wageni waalikwa ambao tuko.
Okay, kwanza kabisa nitajibu kuhusu masuala ya pesa za michango. Mimi binafsi sikuwahi kumwomba mtu yoyote anichangie pesa. Nadhani ilikuwa ni just out of love na watu wakaamua tu wafanye hicho walichokuwa wanakifanya, lakini nilishawaambia kwamba siko comfortable na wasitishe, na imani kulikuwa kuna kusitishwa. So kiukweli I really don't know what happened after that, na sikutaka kujihusisha kwa sababu sijawahi from the beginning kumomba mtu yoyote anifanyie michango or anything. What I did was speak my heart kwa sababu nilikuwa nimekuwa nikiatakiwa for a very long time. Kwa hiyo nimeona kama vile ikawa inatoka out of hand. So I just had to put a stop to it. So yeah, I did that na basi.
Okay, kwenye swali langu hapo kuna swali la nyongeza.
Ndio.
Vipi sasa kuhusu watu ambao walichanga, ambao ni mashabiki zako wao? Yaani wewe hapo.
Sijui hata niseme nini cause sijawahi kuhusishwa and I don't know anything.
Na ni kweli kwamba Wema alikuwa hana gari?
Sijawahi yani mimi nitakachokuambia ni kitu kimoja. What I did was say my heart, speak my truth. Ila sidhani kama kuwa kwangu na gari au kutokuwa kwangu na gari inamwathiri Mtanzania yoyote hapa Tanzania. Sijui unanielewa.
Swali la pili.
So yeah.
Swali la pili.
Hivyo na sijawahi kumwambia mtu yoyote anichangie gari. Au kwamba sasa hivi kabisa nisingependa kumwongelea huyu mtu. Yaani nisingependa kabisa kumpa airtime. Sana sana nikiwa niko hapa, I just sign my deal alafu niendelee kumwongelea mtu ambaye hana maana, hana faida kwenye maisha yangu. So I'm sorry, I'm not gonna do. Mimi kama Wema is just to live my life privately. Na kitu ambacho nakienjoy na nahisi kilichotokea ni growth. Kwa hiyo you don't need to know my life. Hamuhitaji kujua maisha yangu kindakindaki, what I do, ninavyoamka, ninavyolala, ninachokula, yani this is not your concern. Na mimi pia sijapenda niweke out there. Kwa hiyo Wema Sepetu itabaki kuwa Wema Sepetu, tuna Wema Sepetu ni mmoja tu. Hata kuja kutokea mwingine. Asanteni sana. Thank you.
Hataki watu wachimbe maisha yake kinda.